You are a failure. You can never make it.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Ndio hiyo wanaitwa Mbeumo.
Nimechungulia pale Nyayo.
Ndio.
Mashabiki wa Manchester United wanampiga Arsenal kama wanamuua.
na Arsenal
First half nimeona dakika ya 38.
Naam.
Mabao mawili. Manchester United fans dhidi ya Arsenal fans. Nikajiuliza kwani Manchester wanampiga Arsenal kule Uingereza, pia hapa nyumbani kwa mashabiki anampiga?
Na tutakuwa tunaangazia hayo.
Alafu kitu ambacho kimenifurahisha Rocho ni uwanja
umefurika.
Nikajiuliza kwani hii ni mashemeji derby? Hii ni high school games ama inakuwaje? Maanake mashabiki wamefika kiasi cha haja.
Kazi nzuri inatendeka na namshukuru sana msanii Omondi Eric kwa kazi nzuri ambayo anafanya Mimi kitu ambacho ningelipenda pia afanye ni kuhamasisha watu kwa ligi yetu hapa nyumbani pia.
ERIC Omondi, na wenzake. Pia wapende ligi yetu. Lakini watu hujiuliza tofauti wage na kwa nini? Maanake Arocho ulivyosema jana, ligi ya shule high school games mashabiki kujitokeza tu. Unanielewa?
Ni uhamasishaji.
Maanake uhamasishaji umefanywa wa kutosha.
Ni uhamasishaji.
Lakini pia angalia bila kwa nadhani kwamba Arocho hasa kama shule za upili hizi ukapata mchezaji mmoja ametoka hapo ameingia kwa mfano Gor Mahia.
Ndio.
Nafikiri kwamba wakati ambapo tutapata fursa kuna shabiki atakuja kutazama Gor Mahia kwa sababu ya mchezaji ambaye ametoka shule yao kama St Mary's Yala kwa mfano.
Ndio.
Nafikiri kwamba kuna mtu atakuwa na sababu ya kuja kuangalia kwa kama shule imetoka Kakamega Green Commandos. Wachezaji wawili watatu wameingia pale Chingwe. Nadhani kwamba kuna mshabiki ambaye atakuwa na msukumo fulani kwamba naenda kuangalia mechi ya Chingwe kwa sababu kuna wachezaji wawili watatu ambao nitaona walitoka shule yetu pale.
Mimi sioni sioni kama sababu.
Nafikiri kwamba inaweza changia kuvuta.
Mimi naona ni uhamasishaji tu.
Arocho kama ndio uhamasishaji umepiga nduru sana.
Hapana. Waona kama sisi Shabana. Nakupa mfano. Sisi ndio mashabiki wetu wajaze uwanja ni tunafanya uhamasishaji. Lazima kila unaona kwa Tanzania kwa mfano. Tanzania kandanda kila timu ina msemaji wake. Kila klabu ambayo inacheza ligi kuu ina msemaji. Ule wa kuleta ile chachu, yani kuleta kuchocha, ushaona bwana?
Niko na wewe.
Ushaona? Lazima pia anapiga mdomo. Kama mimi ninapoongea hapa kila Ijumaa katika gumzo, ile huwa ni uhamasishaji.
Uhamasishaji.
Sisi kama Shabana lazima tuende tumfunge Gor Mahia. Sisi kama Shabana lazima tuende tumfunge FC Leopards.
Lakini anachokana na uhamasishaji pia nafikiri kwamba pia usalama ni muhimu sana. Maana iwapo utataka nikuje kiwanjani, umehakikisha kwamba usalama wangu nitakuja, nitarejea na simu yangu. Hasa angalia shule za upili. Unaangalia hata hakuna tukio kwamba sijui kulikuwa na uhuni, kuna mashabiki kutupa mawe, watu wameporwa simu, vibeti na vitu kama hivyo. Hatujashuhudia ama kusikia pale popote.
Ni kweli.
Kwa hivyo nafikiri kwamba pia kando na uhamasishaji, pia usalama. Yaani if you guarantee my security nikija pale kiwanjani, I can bring my Ni kwamba nileta familia yangu.
Sasa na starehe yangu pia. Hivi viwanja vyetu havina pa kukaa.
Hapana.
Sasa wewe ukinipeleka pale annex, nitasimama masaa mawili.
Polisi.
Polisi pia sasa imefika wakati rafiki yangu Nyale Munga.
Nyale Munga.
Tengezeni maeneo ya kukaa.
Nataka kusimama dakika 90.
Jamani,
Jua mvua ikija inakuwa.
haiwezi.
Unajua sasa tunataka ili ushabiki akuja pia akija kwamba anakuja kujistaharesha.
Awe na starehe.
Si kwamba anakuja punishment. Utasema kwa jua Rocho for 90 minutes.
Amekuja kusulubiwa.
Useful idiot aliuzaje? Hata tap in, tap in.
Aliuzaje hiyo? Hata angepea mzee pass.
Hata kulikuwa na open pass
Kulikuwa na mzee, ule mzee amempe through pass akamnyima.
8 skipper for Arsenal fans FC. DJ Wall, nice feet here, combining nicely with this Phil Idiot. DJ Wall onto Phil Idiot now on a glorious chance, one on one. Idiot! Oh no! A glorious chance once again missed by the skipper. This is football at its best. DJ Wall and Useful Idiot combined nicely and beautifully, but then the finish couldn't come in handy for the skipper. Quite unlucky today. 4 chances so far, he's missed them. Look at that. The goalkeeper was very, very much far left.
There was so much space on the right side of the goalkeeper. Yes, he raised his eyes and his head to see the position of the goalkeeper, but then the placement really let him down.
It happened a few weeks back. United won. But ilikuwa na mamluki. So kulikuwa na watu walikuwa wametoka mama timu zingine. Wakasema pana, tunataka pure Arsenal and pure United.
United.
Wakaambiwa cheers. Arsenal lost again. But this time to penalties. So the game ended at 2-2. Lost to penalties. Congratulations to Eric Omondi and his team. Yusuf Lidioti, poleni sana hamkuweza kushinda. But now the conversation spiraled into social media, especially on X, where big fans of local football said, and I'll put it verbatim, quote unquote, the league sponsors, who was SportPesa, are radicalizing fans to support English teams and not Kenyan teams. 10,000 people plus at Nyayo Stadium. 10,000 plus at Nyayo. 10,000 people plus streaming on YouTube. Why is it that our league can't get there naturally?
Ukiangalia vizuri, and it's really good that we are having this conversation now. Kenye inge happen ni huwezi compare ligi yetu na kina na English Premier League huko nje. But kitu inaweza happen ni this game then, since anyway SportPesa wako on the forefront for it, like ingekuwa hii game ifanywe just before the league games, ama bado tu ikue the same teams. Creators sasa wako umechagua, mimi ni msee wa FC, mimi ni msee wa nini, mimi ni msee wa nini. Kwanza tuifanye production vizuri the same way tu alikuwa na announce ma player, so tunajua hii Sunday kuna game kubwa.
The first thing we need to stop, and I think a lot of creators on social media need to stop, especially on X, stop competing with the Premier League.
Yeah, huyo wachana.
Bundesliga can't, Serie A can't, French League can't.
Saudi hawawezi.
So why don't we set up football around the English Premier League, where if Arsenal is playing Manchester United, that weekend we cannot have a big game as well locally.
True.
So if the game is on Saturday, we can have our big game on Friday.
Gen Z is actually finding out about sports through content creation.
Correct.
You get? The other thing, what if easy games, let's say kuna Arsenal versus Barcelona. What if screens sasa zikuwe introduced? Unaona just before your game ianze, simsha watch your local match, whatever, kama ilikuwa Gor na AFC. But bado mnaambia mnaweza kaa screens tuta showcase nini hizo games.
Game,
So niambie wasee hawatataka kwenda pale.
Now when it comes to commentary, obviously during the World Cup nilikuwa nashangaa because mi nilikuwa like, hey, unaweza watch. I remember I think Sporty TV walikuwa wanaonyesha some of the games And on YouTube, yeah.
YouTube.
And we had a friend of ours called Abdul. So nilikuwa yeye alikuwa anatafuta specific stream. So namuuliza, si hii kitu iko hapa YouTube? So alikuwa anasema anataka kusikia commentator fulani. Do you think we in Kenya we have those people, like people who can commentate like football yenye unafeel uko immersed kabisa?
Na si wale wanakuenjoy ati go, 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 nani throwing. It's like where at the halfway line.
Kuna wenye kuna kina ni Aroko ama nani, kuna wale wa redio wenye hata kama watch game una feel uko immersed, but like in terms of like ku commentate, like hiyo industry inakaaje Kenya?
Kuna ma legends akina Bernardo Oduor, they were doing very nice. Sijui kama bado wanaendelea, but a very good commentator. So nikirudi kwa ile point ya tunafaa kusupport nini yetu, another thing that AFTV will mention, all the games tutafute a way that lazima zionekane. All the games, kwa sababu kama EPL ukitaka kuwatch hata kama ni game ya Middlesbrough na sijui Hull City, you'll watch it, kuna mahali utaipata. So all the games zetu tukiweza kuzitelevise itakuwa poa sana. So now when we are doing that, all games tutapata many commentators, na sasa tuta build pia hiyo as an industry. Na itakuja ishike vizuri na tukuwe na wale wetu wenye tunasema ndio hawa kabisa, although kuna watu wanapiga hiyo shughuli vizuri, akina wenye wamesema Rocho, Bernardo Oduor, the legend.
Wanafanya poa.
So ni kitu ikigroiwa pia hawa washike watu mkono, ni kitu itakuwa amazing sana.
But we need to see the league. I think that's why the Premier League's so big, because you can watch it anywhere in the world. But the Kenyan league, we can't at the moment. If I'm in London, I can't see it. So we need to see it.
Hi Robbie.
I'm good. How are you?
I'm very good. What is your experience about the Kenyan football and the Kenyan culture in terms of football?
No, you guys absolutely love your football. You know what I mean? Like, obviously, as an Arsenal fan, I was back in England when we won the league. And I saw the videos coming out of Kenya of the celebrations here, and it looked like London. It was crazy. You know what I mean? So, and I know, like, apart from Arsenal, you know what I mean? Like, fans over here, loads of Man United fans, Chelsea fans. I mean, there's a big football support here. So the football culture of this country is insane.
Having experienced a lot of countries in terms of fan base and Arsenal fan base, yeah? Which country do you think has the craziest Arsenal fans?
I think this is one of them. This is one of the countries, Kenya, because as I said, when Arsenal won the league and I saw the parade here, I was like, is that London? It was literally like our parade that we had in London. It was unbelievable. It was just something, and obviously it's the second time I've been here. We've done watch parties here. The attendance was unbelievable. Like, I just think the fans are incredible.
In regards to that, this rapid growth of concern about Kenyans neglecting the local football, that is the Kenya Premier League, for the English Premier League and all that. What do you think is the main reason behind all this?
What with your local football?
Yeah.
What are you saying? So, what the growth of it?
The Kenyan League. The Kenyan League.
Yeah, I think the Kenyan League. Listen, last time I came here, I went to meet a couple of the teams. I think I met the team that won the league, which is the Kenyan Police.
They previously won it, and then the most recent one is Gor Mahia.
Okay, well, I met the previous who won it.
That's the Kenya Police.
Yeah. So it's a great league, but what I would say, right, is that we need to see it more. So I was saying to one of the teams that I met last time that, you know, we need to see the league. Like, I mean, I know if it's not being shown on TV, but I think they should put their games on YouTube so that people around the world can see the league, because they obviously got talented players. But we need to see the league. I think that's why the Premier League's so big, because you can watch it anywhere in the world. But the Kenyan league, we can't at the moment. If I'm in London, I can't see it, so we need to see it.
Wadau vipi? Lowton here. So jana manze kulikuwa na game fiti sana, a really big game. Shout out to SportPesa, waliorganize the SportPesa experience. Nyayo Stadium ika chrome. Shout out to all the Arsenal fans walitokea, Manchester United fans walitokea. Congratulations Manchester United fans walienda, or rather the players ambao walikuwa pale kwenye pitch, social media creators nini nini, were able to walk away with a victory kwa hiyo game. But it got me thinking, man. Manze tulicheki wasee over 10K walikuwa wamejaa kwa study na over 10K plus were also participating and watching that particular game online. So nikaanza kujiuliza maswali. Ni ukweli, and we need to agree this, Kenyans wanapenda mpira, Kenyans wanapenda sports. Ukiangalia kitu kama vurugu, Wakenya wanapenda sports, but I think Kenyans wanapenda kitu ikiwa organized. So the thing is, Kenyans loved organized sports. So fast forward, I want us to think about it this way. What do you think we can do to ensure that we make the league, the Kenya Premier League, the SportPesa Premier League, hapa hivi Kenya, as competitive, but most importantly, as interesting as possible? Now, I feel it's something that we are not all looking at, but we all want to look at. Let me tell you why it's important. But tunaingia the year very important sana for our league. Next year ni AFCON. So we need to make sure that our league is as competitive and as entertaining as possible. Kila mse ako na role to play. Sponsors wako na role to play, clubs wako na role to play, but sisi mafans pia tuko na role to play. I want us to find out, what do you think we can do different to ensure the success of the Premier League? Wewe ungekuwa mdosi wa futa Kenya, not really league, let's say, so yeah, not really wa federation, but wa league. What would you have done different to ensure that the league this year is as competitive and as fun to watch as possible? Tuongee kwa comment sections.
Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni.
DJ Hila, shika, shika, shika. We. Kiburi ni ya Manchester United. Hii Arsenal ni utoto. Hiyo ya Arsenal ni utoto.